نحمد الله تعالى ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake mtume wake Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, hatuna budi ila kuregesha shukurani za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi alizotuneemesha. Tukirudi katika darsa iliyopita, tumeona jinsi ibada ya masanamu iliingia kwa Waarabu. Tukasema Amr ibn Luhai al-Khuzai ambaye alikuwa ni kiongozi wa Makka wakati huo, ameenda Sham kwa ajili ya biashara, akaona watu waabudu masanamu, akachukua sanamu moja Hubal akamleta Makka. Na kutoka hapo Waarabu wengine wakija kwa haji na wakaona kuwa kuna sanamu wakapenda, na mwisho ikafika kila Mwarabu au kila yule ambaye kwamba alikuwa akija kwa ajili ya haji akiwa na sanamu wake na akirudi naye nyumbani. Dini ya pili ambayo kwamba imepatikana ni ya Mayahudi. Wakati Rum ilipovamia Jerusalem, Mayahudi wakaenea kila mahali, wakakimbia kutoka Jerusalem wakaenea kila mahali. Katika vitabu vya Mayahudi imeelezwa ya kuwa pana zile alamat ambazo zimetajwa mahali ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au mtume wa mwisho atakuja kufanya hijra. Ndio hapo tukapata makabila matatu, Banu Qainuqa, Banu Nadhir na Banu Quraidha, wakashukia Madina. Mmoja kati ya wafalme wa Yemen atoka na msafara wake wa majeshi aenda Sham kwa ajili ya biashara. Akifika Madina akamwacha mwanae. Wakati yarudi kutoka Sham, akifika akaambiwa mwanae aliuawa. Akataka kuivamia Madina, wakatokea rahib wawili ambao ni wanazuoni wa Kiyahudi wawili, wakaja kwa huyu mfalme wakamwambia, usivamie mji kama huu kwa sababu ni mji ambayo atakuja mtume wa mwisho kufanya hijra katika mji kama huu. Huyu mfalme alipenda dini ya Mayahudi, akabadilisha msimamo wake na dini yake, na yeye akawa Myahudi. Akawachukua Mayahudi hawa wawili kwenda nao Yemen. Wakati huo Quraish na mmoja kati ya makabila walikuwa wana vita. Ili kabila wakafanya fitna baina ya Quraish na huyu mfalme. Huyu mfalme akataka kuivamia Makka. Hawa wanazuoni wawili wa Kiyahudi wakamwambia mfalme huyu, usivamie Makka kwa sababu ni sehemu takatifu vile vile, isipokuwa nenda Makka, fanya tawaf kwenye ile Kaaba. Huyu mfalme akafanya tawaf, na yeye ndo akawa ni mwanzilishi na mtu wa kwanza kabisa kutafuta nguo na kuivisha Kaaba, na ikawa ndo desturi yake kila mwaka akinunua nguo na aivisha ile Kaaba. Hawa wanazuoni wa Kiyahudi wakafika Yemen, wakaitangaza dini ya Kiyahudi na watu wote wa Yemen wakaukubali Uyahudi na wakawa Mayahudi. Ndo tukapata kuna Mayahudi aina mbili. Aina ya kwanza ya Mayahudi ni wale Mayahudi wa kiasli, ya pili ni wale Waarabu waliobadilisha dini yao na wakaingia katika Uyahudi. Unasara uliingia vipi katika sehemu ya Waarabu? Wanafunzi wa Isa alayhi salam walienea kila mahali wakitangaza dini ya Kikristo ambao walifundishwa na Nabii Isa alayhi salam. Miongoni mwa wanafunzi hawa kuna, au miongoni mwa wanafunzi ambao walikuja baadaye, kunao baadhi waliingia katika mji wa Yemen, wakaanza kuitangaza dini ya Kikristo kwa kisiri.
Habari ikamfikia mfalme. Wakati huo alikuwa ni mfalme ambaye alikuwa amebadilisha msimamo wake wa tauhid na adai ya kuwa yeye ndo Mungu, watu wamwabudu yeye. Sasa ilipomjia habari ya kuwa kuna dini nyingine mpya inayofundishwa ndani ya Yemen, akaanza kuwatafuta hawa Wakristo na kuwaua. Ikawa dini ya Kikristo yafundishwa kwa watu kisirisiri. Ndo baadaye huyu mfalme alikuwa na mchawi, na mchawi akamwambia huyu mfalme ya kuwa itanijia muda, ninaona kuwa nimezeeka sana na karibuni mimi nitakuja kuiaga hii dunia. Tafuta mtoto ambaye kwamba nitamfundisha uchawi. Akatafutwa mtoto mdogo ambaye atakuwa ni mwanafunzi wa huyu mchawi. Huyu mwanafunzi akitoka nyumbani kuelekea kwa mchawi, katikati akapata kanisa la mwanazuoni wa Kinasara ambaye alikuwa atangaza tauhid. Bado palikuwa na wanazuoni wa Kinasara ambao watangaza aqida na tauhid ya Allah. Sasa huyu mwanafunzi akakaa katika majlis ya huyu mwanazuoni wa Kinasara, akapenda mafunzo yake, akatamani awe miongoni mwa wanafunzi wa Kinasara. Lakini akamwambia huyu mwanazuoni ya kuwa mimi naenda kwa mchawi kusoma, nikichelewa kule nachapwa, nikirudi nyumbani nikichelewa pia nachapwa. Ule mwanazuoni akamwambia, basi asubuhi ukitoka kama waenda kwa mchawi nipitie, alafu ukifika kwa yule mchawi mwambie wamenizuia watu wangu nyumbani, na ukirudi nyumbani waambie nimezuiwa na mchawi, ndio maana nimechelewa. Ikawa mwanafunzi huyu kila siku asubuhi na usiku aenda kwa huyu mwanazuoni aisoma dini ya tauhid, mpaka moja kati ya masiku katika safari yake aenda kwa mchawi, akampata mnyama katikati ya ile njia ambaye azuia watu wasiweze kuendelea au wasiweze kupita katika njia kama ile. Akachukua jiwe akasema, ya Allah, ikiwa dini ya huyu mwanazuoni wa Kinasara ndo dini ya haki, basi muue huyu mnyama. Akampiga yule mnyama na mnyama akawa ni mwenye kufariki. Akaenda kwa mwanazuoni na mwalimu wake akamwambia kilichotokea. Yule mwanazuoni akamwambia, ewe mwanangu, hakika leo umefika daraja ya juu sana na utakuja kuonjwa. Ikifika wakati ukaonjwa, isije ukanitaja. Si eti kuwa huyu mwanazuoni alikuwa aogopa, na tutaiona hapo mbele. Huyu mwanafunzi akaanza kutibu watu na sifa ikaenea kwa watu wengi kwa huyu mwanafunzi atibu watu wasioona, atibu watu walemavu, na wakaa sawa. Miongoni mwa mawaziri wa yule mfalme alikuwa ni mtu ambaye haoni. Akaja kwa huyu mwanafunzi amwambia, naomba unitibu. Huyu mwanafunzi akatumia fursa kama hii katika kuitangaza tauhid, akamwambia, sio mimi ninayetibu watu, Allah peke yake ndio mwenye kutibu. Ukitaka mimi nikutibu, sharti muamini Allah. Huyu waziri akamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na baada ya kumwamini Allah, huyu mwanafunzi akamwambia dua, na huyu waziri akaanza kuona. Waziri ameenda kwa majlisi ya mfalme, mfalme amuona, unaona siku hizi? Akamwambia ndiyo. Nani amekutibu? Asema Allah ndo alonitibu, Allah ndo alonijalia macho yangu yakarudi. Yule mfalme akamwadhibu mpaka mwisho akamtaja yule mwanafunzi. Mfalme akatuma watu kumleta yule mwanafunzi. Yule mwanafunzi alipoletwa, mfalme akamwambia, naona ya kuwa mafunzo ambayo ulifundishwa na mchawi yameanza kufanya kazi. Yule mwanafunzi asema, haa, ni Allah peke yake ndiye anayetibu watu. Mfalme akamwadhibu huyu mwanafunzi mpaka mwisho akamtaja yule mwanazuoni wa Kinasara. Akaletwa yule mwanazuoni wa Kinasara akaambiwa, kanusha dini yote na nikubali mimi mfalme kama Mungu. Huyu mwanazuoni akakataa. Na ndio pale tukasema alimwambia huyu mwanafunzi usinitaje, si kwa sababu aogopa, lakini ilikuwa ataka aieneze dini ya tauhid, Aieneze dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu wengi. Hapo ukiona amekataa, mwisho ukachukuliwa msumeno akakatwa kati na kati mpaka sehemu ya kulia kaanguka kulia na kushoto kaanguka kushoto. Akamjia yule waziri akamwambia, wewe pia kataa Allah ni mmoja, kataa Allah ndo Mungu na mimi ndo Mungu, nitakuacha. Yule waziri akakataa na yeye pia akakatwa hivyo hivyo. Wakamchukua yule mwanafunzi wakamwambia, kataa, kanusha kuwa Allah ndo Mungu na nikubali mimi mfalme ndo Mungu. Huyu mwanafunzi akakataa, akaamrisha mwanajeshi wake wamchukue wapande naye juu ya mlima kisha wamtupe. Akifika kule juu, mwanafunzi asema, Allahumma kfinihim bima shi, ewe Allah wafanye vile unavyotaka, nitosheleze mimi na wao vile unavyotaka, washughulikie ya Allah. Allah akajalia ule mlima ukatetemeka, wanajeshi wote wakaanguka wakafa. Mwanafunzi arudi kwa mfalme akiwa salama salimin. Mwanafunzi yule mfalme amuuliza huyu mwanafunzi, watu walioenda na wewe wamefanyika nini? Yule mwanafunzi akasema, Allah amewashughulikia. Akaamrisha wanajeshi wengine waende naye katikati ya bahari wamtupe. Wakifika katikati, mwanafunzi asema hivyo hivyo, Allahumma kfinihim bima shi. Allah akajalia ile meli ikazama, watu wote wakaanguka wakazama. Mwanafunzi akarudi kwa mfalme salama salmin. Mfalme auliza, watu wako wamefanyika nini? Asema Allah amewashughulikia. Mfalme akataka kuamrisha wanajeshi wengine, huyu mwanafunzi akamwambia, hutaweza kuniua isipokuwa ufanye vile ninavyotaka mimi au vile nitakavyokufundisha mimi. Mfalme akamuuliza, vipi hivyo? Akamwambia, naomba unishike na unisulubu juu ya mti, kisha uchukue mkuki useme bismillahi rabbil ghulam na urushe mkuki kama ule. Huyu mfalme akataka huyu mwanafunzi afe kwa sababu atakuja kuleta madhara. Akafanya alivyoambiwa, akamchukua mwanafunzi akamfunga juu ya mti, akashika mkuki, amealika watu wengi wamekuja kama alivyoambiwa na yule mwanafunzi. Ameshika mkuki akasema bismillahi rabbil ghulam, akarusha mkuki ule na yule mwanafunzi akawa ni mwenye kufariki. Watu wote wakashuhudia. Mara mbili mfalme amejaribu kumua, ameshindwa. Mara ya tatu amesema alivyoambiwa, amemwomba msaada Mola wake huyu kijana, na huyu mwanafunzi akafa. Watu wote wakaukubali Uislamu. Mfalme akaamrisha kuchimbwe kando kando ya njia, kuchimbwa mashimo makubwa, pakawashwa moto, watu wakiletwa, nikubali mimi ndo Mungu au nakutupa ndani ya moto. Watu wote wakawa wanamkubali Allah ndo Mungu, wakawa ni wenye kutupwa ndani ya ule moto. Mpaka amekuja mwanamke mmoja na mtoto wake mchanga, akawa ahofia isije akatupwa na ule mtoto wake, akataka kurudi nyuma. Yule mtoto akazungumza, amwambia mamake, usiogope, la takhafi fa innaki ala alhaq, usiogope kwa sababu wewe uko ndani ya haki. Yule mwanamke akawa na nguvu na akatupwa ndani ya moto. Katika hadithi za Mtume zimekuja kwa kuna watoto watatu au wanne ambao walizungumza wakiwa katika umri wa udogo, yani walizungumza wakiwa wachanga. Isa ibn Maryam alayhi wa ala ummihi as-salatu wassalam, huyu mtoto wa Ashabul Ukhdud. Kuna kisa cha Juraij na kuna kisa cha yule mama ambaye alikuwa akimnyonyesha mtoto wake. Sasa huyu mtoto akawa ni mwenye kumwambia mamake, usihofie kwa sababu wewe upo ndani ya haki, na yule mama na mtoto wakatupwa ndani ya moto. Mmoja kati ya watu akaokoka, akakimbia mpaka kwa mfalme wa Rum, kwa sababu Rum bado alikuwa ni Wakristo, isipokuwa wamepata ufisadi na corruption ndani ya dini yao, wakawa ni wenye kuamini kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, lakini bado walikuwa ni Manasara. Sasa huyu aliokoka akakimbia kwa huyu mfalme akimweleza kwa mfalme wa Yemen ameua Wakristo wenzetu. Huyu mfalme akamwambia, Yemen iko mbali, lakini nitaandika barua kwa Najashi mfalme wa Habash, yeye yupo karibu. Akaandika mfalme wa Habash akatuma wanajeshi Yemen, akiwa komanda wao ni Aryat.
Wakafika Yemen, wakapambana na wakaikomboa Yemen. Ikawa Yemen ipo chini ya Aryat na wanajeshi wake. Aryat akawa ndo gavana wa Yemen kwa muda wa miaka nyingi. Miongoni mwa komando wake Abraha akaona wivu na akataka yeye ndo awe mfalme. Akaanza kufanya fitna ndani ya ule umma, wakagawanyika watu wawili au wakagawanyika vikundi viwili. Kikundi kimoja ambacho chamtaka Aryat kuwa ndo kiongozi, kikundi cha pili chamtaka Abraha ndo awe kiongozi. Wakaanza kupambana. Aryat amwambia Abraha, tusipigane sisi, isipokuwa mbona mimi na wewe tusiingie katikati, tupigane mimi na wewe, nikishinda mimi ndo kiongozi, ukishinda wewe, wewe ndo kiongozi. Abraha akakubali, lakini akamkhini Aryat, akaambia wanajeshi wake, mkiniona nashinda niacheni, na mkimwona Aryat ndo mwenye kushinda basi ingilieni kati na mummalize. Wakati Abraha na Aryat wanapambana, Aryat akawa ni mwenye kushinda, wanajeshi wake Abraha wakaingilia kati na wakamua Aryat. Abraha akawa ndo kiongozi. Akawa aona Waarabu wasafiri kila mwaka wakienda mpaka Makka kufanya hija, akataka ajenge jumba lingine kama Kaaba pale Yemen. Akajenga kanisa kubwa, akaambia watu sasa wasiende tena Makka kufanya tawafu kwenye Kaaba, bali wabaki Yemen na wafanya tawafu kwenye jengo hili ambalo amelijenga yeye. Mmoja kati ya Waarabu ilimudhi kitendo kama hiki, akaingia katika jengo la Abraha, akachafua jengo kama ile na akachukua kile kinyesi ambacho kwamba alikitoa na akapakapaka katika ukuta wa jengo kama ile. Abraha akakasirika, akachukua wanajeshi wake pamoja na jeshi la ndovu, na wakawa ni wenye kutoka wanataka kwenda kuivunja na kuivamia Kaaba. Njiani Nufail na kabila lake wakasimama kidete kupambana na Abraha, lakini Nufail kabila lake lilikuwa ni dogo na wanajeshi wa Abraha walikuwa ni wengi. Wakamalizwa Nufail na kabila lake. Nufail akashikwa kama mtumwa, wakaenda naye na wakapata msaada mpaka wakafika Makka. Wakawa wenye kukita kambi nje ya Makka, na wakaona mangamia wengi wa watu wa Makka, wakazishika zote wakaziweka kama gawira. Habari imemfikia Abdul Muttalib. Abdul Muttalib akaja kwa Nufail, ambaye Abdul Muttalib na Nufail walikuwa marafiki wa karibu sana. Akaja kwa Nufail ambaye amekaa kwa muda sasa kama mtumwa au kama mateka kwa jeshi la Abraha, na akatengeneza rafiki ndani ya jeshi kama lile aitwaye Unais, ambaye alikuwa ni mtu wa karibu wa Abraha. Abdul Muttalib amekuja kwa Nufail akamwambia, naomba nipate nafasi niongee na Abraha. Nufail akazungumza na Unais, Unais akaenda kuzungumza na Abraha. Je, Abraha alipeana ruhusa kwa Abdul Muttalib kuonana naye? Tutajua katika darsa inayokuja. Naktafi bihadha alqadr. Nas'alu Allah tabaraka wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.